Oa nani wewe?
Kanoti hapo. Sasa hivi kugumu. Hata mzigo nimepata kwa bahati tu. Huko nishawashua mwezi.
Naona siku zako zimekaribia.
Nice hiyo.
Dogo, chunga sana isifike 40 kabla hujamaliza deni langu. Hatutoelewana kabisa. Hayo ni maisha yangu mimi. Sijui unanielewa.
Usijali. Nasikia siku hizi ukifa na deni kwa mbinguni unarudishwa duniani. Kwa hiyo swala kufa usiwazie.
Dogo wangu, hizo siku 40 mimi kwangu hazinihusu. Mimi ninachodai ni mali yangu mimi. Hatutoelewana kabisa. Nadhani unanijua. Mimi nikilenga shabaha haga sibahatishi. Patie mzigo uende.
Naomba unisaidie, maana hata mimi mwenyewe sikujua kama ningepoteza.
Tayari ushapoteza.
Kwani binti yangu yuko hai au amekufa?
Kwenye rada zangu inaonyesha bado binti yako yuko hai.
Nisaidie tujue yuko wapi na yupo na nani, na je, nitafanikisha vipi kumpata?
Ndio, kwenye rada zangu namuona yupo, ila amefichwa kwenye kivuli ambacho sijamjua huyu ni nani.
Wewe ndo msaada wangu wa mwisho. Tafadhali fanya kitu nifarijike.
Sawa, usijali, mimi nitakusaidia. Wewe nenda, nitakutumia njia ya salamu usiku wa leo.
Naona unanilazimisha nikupe machaguo. Sasa kuna machaguo mawili. Uachane na mambo yako ya kuswali ama utoke nyumbani kwangu.
Baba, swala mimi kutoka nyumbani nitatoka, ila kwa sasa hivi haitowezekana. Na kingine kuhusu mimi swala la kuswali, baba, mimi simswali binadamu mwenzangu, mimi namswalia Mwenyezi Mungu. Alafu kingine ninaposwali mimi naomba dua, namwombea dua mdogo wangu kwa alipo, sijui kwa wapi.
Nilikwambia swala Shani niachie mimi. Mimi ndo mwenye jukumu. Usijihusishe kabisa kuhusu Shani. Mimi nitajua jinsi gani ya kufanya.
Lakini baba, nilikushauri wewe uende polisi ukaripoti kuhusu hili swala, lakini mpaka leo hujanipa mrejesho yoyote. Je, ulienda?
Siku zote mtu akupa ushauri unasikiliza, lakini kwenye maamuzi ni maamuzi ya mtu binafsi. Kuhusu maamuzi bado yako kwangu mimi. Nikutakie utekelezaji mwema.
Swala lako nimelielewa na nitalifanyia kazi. Sijaigi kushindwaga mimi hata siku moja. Swala lako limeisha na nakuahidi nitalifanyia kazi. Unataka nifanyeje? Unataka nimfanye nini huyo?
Nahitaji arudi nyumbani.
Unataka arudi nyumbani? Basi usijali, atarudi mchana jua kali kope, na kuahidi anarudi. Ngoja nikupe dawa. Kamata. Muona hii dawa unatakiwa uishike kabla hujaenda kuoga. Unatia kwenye maji yako ya kuoga. Ukishaoga huku unanuia unachokitaka, utakuja kuniambia na utakuja kunishukuru.
Nachotaka kusikia kwako kwamba utalipia mara mbili,
Kwa ajili ya familia yangu nakubali nitalipia.
maana njiwa wangu wa salamu amerudi ana majeraha makubwa sana.
Hilo nalitambua mkuu. Ndio maana nimesema kwa niaba ya familia yangu nipo tayari kulipia mkuu, chochote kile.
Sawa, ila binti yako mkubwa kuna mambo anayajua kuhusu kupotea kwa binti yako mdogo.
Inawezekana vipi?
Sitaji tena maswali, wewe nenda, ila kaa kumbuka, mchunguze sana binti yako, kuwa naye sana makini, maana naliona rangi ya jeneza yako ile pale.